Ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka TRC Reli TV. Naitwa Beni Monantala. Mtazamaji, nipo Dar es Salaam na kama ambavyo unafahamu, shirika la reli Tanzania TRC hivi sasa linaendesha mradi wa uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka ambapo ni takriban kilomita 970. Sasa uboreshaji huo mtazamaji upo ukingoni kabisa kukamilika, yaani tupo zaidi ya asilimia 98 na hivi sasa gari kwa maana ya treni zinatembea sawasawa. Sasa mtazamaji, tumefanya mahojiano maalum na mratibu wa uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka. Huyu ni Injinia Mlemba Singo ambaye tunazungumza naye kuhusiana na hatua iliyofikiwa hadi sasa ya uboreshaji wa reli ya kati. Karibu tumsikilize.
Kama mnavyofahamu, tuna mradi huu wa uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka kwa kipande cha kilomita 970. Na kama mnavyokumbuka, tulianza mradi huu mwaka 2018 mwezi wa 6, na tumeendelea kutekeleza mradi huu. Kwa sasa hivi tuko kwenye asilimia 98 na tunakaribia kufikia mwisho. Kuna baadhi ya vipande ambavyo tayari vimeshakamilika na kuna vipande tunakamilisha, tuko katika hatua za mwisho. Mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tunakabidhi kazi yote kwa ajili ya operation, kwa ajili ya uendeshaji kikamilifu. Na kama mnavyokumbuka pia, katika mradi wetu huu tulipata fedha, serikali ilituwezesha kupata fedha milioni 300 za Kimarekani kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wetu huu wa uboreshaji, ambapo lengo kubwa ilikuwa ni kuboresha miundombinu, lakini pia kuboresha vituo vya kupakilia na kupakua mizigo, bandari kavu ya Isaka, kituo cha kushushia makontena au makasha cha Ilala, pamoja na kituo cha bandari ya Dar es Salaam.
Mtazamaji, mara baada ya kumsikiliza mratibu wa uboreshaji wa reli ya kati Dar es Salaam hadi Isaka, Mlemba Singo, injinia huyu, sasa nikapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya Watanzania, abiria wetu ambao wanaitumia treni hii ama treni zetu kutoka Dar es Salaam na kwenda mikoa mbalimbali, ambao mtazamaji nitakwenda kuzungumza nao na hata mimi nikiwa ni abiria ambaye naelekea Tabora na Mwanza. Karibu mtazamaji, tuwasikilize.
Kiujumla, kama msafiri nimefurahi sana kutokana na marekebisho ya serikali, tofauti kabisa na mara ya kwanza. Mitikisiko ilikuwa mikubwa mpaka watu wanakuwa na pressure, kuna nini kinatokea. Lakini kwa sasa mtu unasafiri, hata ukiweka soda kidogo mezani haiwezi kutikisika kama mwanzo. Ni kiukweli serikali imejitahidi sana kwa hili na tunaipongeza kwa hili, waendelee tu kuzisimamia vizuri ili wasije wakaanza tena kuiharibu tena. Kama endapo mahali pameharibika, basi wanaboresha kwa wakati. Kama hivi tumefurahi kweli.
Yaani tunajisikia amani hata sisi ambao tunaosafiri. Yaani kwa hiyo nashukuru. Hata ule msongamano wa watu heka heka inakuwa hamna.
Yaani ile kaeka yote umeizungumza hamna kabisa ndani ya treni.
Hamna. Yaani sasa hivi unajiachia. Ukitaka kulala, ukitaka kuinuka, yaani kwa amani.
Unalala, unainuka, wacha we.
Tunashukuru, asanteni kwa hilo.
Pale Salanda ulikula kuku lakini umekula ugali na nini?
Nimekula ubwabwa, ugali na Chinese.
Wacha we.
Najisikia vizuri, gari natembea kwa kweli, natembea vizuri tu, haina tatizo.
Na wala uchoki.
Kuchoka uchoki, kwa sababu hata kama utachoka utasimama, utatembea tembea, itafika stesheni itasimama, utateremka, utatembea, mchoko lakini sio mkubwa.
Hatugena ng'ometi tulai kumukeka. Amagambo niyo yano twakuze tubona n'abazehe bazi Dar es Salaam bazira kwitereni. Basi na twadufurahia kutoka na marekebisho batenze.
Asante sana wala.
Haina shida, tupo pamoja sana.
Mamangu.
Naiona ipo vizuri sana. Kwa mimi msafiri, hamna hata mchukutuko unaenda unatikisika.
Ndio.
Tunaipongeza kwa hii reli, pongezi sana.
Na unawaambia nini ambao hawajapanda treni, kitu gani wanakikosa?
Wamekosa uondo sana.
Wow! Wow! Naam mtazamaji, baada ya umbali wa zaidi ya kilomita 1000 kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye nafika jijini Mwanza, na kama ambavyo unashuhudia station yetu ya jiji la Mwanza mtazamaji iko hapa, na tumefika salama salmini kabisa katika station ya jiji la Mwanza. Lengo tulikuwa tukiangalia uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka ambapo takriban kilomita 970 zimekarabatiwa na abiria wanafurahia sana usafiri wetu. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.
Reli.